Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea katika sehemu ya pili. Niko na Sheikh Haidari ama Sheikh Hasara ambaye ni mhadhiri mkongwe, na mimi nasema ni mwalimu wangu kwa sababu asbabi nyingi ambazo zimesababisha na mimi kuwa mhadhiri, sababu kubwa pia na yeye ndiye amehusika na mimi kuwa kuingia katika kazi hii. Kwa hiyo inshallah, kuna jambo Sheikh Haidari, kwanza assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu Suleiman.
Naam, Sheikh Haidari, karibu sana. Hii ni channel ya Dawa Online TV ambayo inahusiana sana na katika kutangaza masuala ya dini. Kwa hiyo leo nahitaji nikuulize jambo moja kidogo.
Naam.
Kama tunavyojua kwamba neema ya macho Mwenyezi Mungu amekukosesha, lakini ana makusudio yake. Sasa nataka nijue changamoto ambazo huwa unazipata, labda unaishije maisha yako, kwa sababu sisi ambao macho tunayo, lakini tupo katika wakati ambao pia kuipata riziki pia ni kwa yani kidogo kuna mizunguko mingi ambayo ya kusababisha mpaka tunapata riziki ya kula. Na wewe una familia, nataka kwanza nifahamu kwamba changamoto ambazo unazipata kwa sababu kwanza huoni, na labda una enjoy vipi katika hali kama hiyo na kuweza kupata riziki na mambo mengine, kwa sababu wewe ni Mwenyezi Mungu amekupa mtihani huo, japo anazo sababu za msingi. Hebu kwanza tuanzie hapo. Naam, karibu.
Sheikh Suleiman, umeuliza mada ambazo mara nyingi nimekuwa sipendi sana kuzisema, lakini ni swali na ni jambo ambalo kiuandishi hutaki kuchagua maswali. Nashukuru sana. Kwanza kabisa ni washukuru Waislamu na ndugu zangu wengine wote katika Adam popote pale walipo, kwa sababu ni kweli kama tulivyotangulia kuzungumza, Allah amenijalia kutokuona na macho. Kusema ukweli, ya Rabbi, ndio msingi hasa wa kufanikisha mambo mengi. Ndivyo Allah alivyohukumu hivyo. Na yoyote yule aliyokosa macho, maana yake mambo yake mengi yamesimama. Na kusimama huko maana yake kunatengeneza ugumu sana katika kuyafikia yale mahitaji muhimu yangu mimi na ya familia kwa ujumla. Na hasa ukizingatia tayari na watoto wanaosoma, na katika kusoma huko lazima kukamilishwe na mahitaji mbalimbali, kwa maana ya madaftari, mabegi, kadhalika na namna ya kufika hapo shuleni kwenyewe. Wakati mwingine kunahitajika michango huko mashuleni mbalimbali. Haya yote ni mahitaji. Kwa hiyo utakuta swali uliloliuliza ndugu mwandishi ni swali ambalo linakwenda kugusa maisha na wakati mwingine linakaribia kuporomosha hata machozi, kwa sababu ni mambo ambayo kwa kweli ni mazito, ni mazito. Kwa sababu wakati mwingine panapokosekana kufikiwa mahitaji, watoto wanajiuliza maswali, au kwa sababu baba yuko hivi, au kwa sababu baba hawezi kufanya kazi yoyote. Lakini nawatia moyo na kuambia hii kazi nilionayo ni kazi muhimu, ni kazi bora ambayo Mwenyezi Mungu ametuwajibishia kuifanya. Sheikh Suleiman, mimi maisha yangu nayaendesha kwa huruma za Waislamu. Huruma za Waislamu pale ambapo wao wanapata na mimi ndio napata. Lakini nasikitika tu kwamba si Waislamu wengi wanaofanya kazi hii, wanaolitambua hili na kuliona kama ni sehemu ya wajibu. Ni wachache sana ambao wameshalifanya kama ni wajibu wao kunisaidia mimi, na kuna wanaoona kufanya hivi pengine ni ziada tu. Ukweli ni kwamba si ziada, ndugu yenu. Kwa kweli hii ndio kazi yangu mimi ninayoifanya ya la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Lakini inapofikia swala la kimahitaji, basi nawahitajia sana ndugu zangu kuweza kunishika mikono kwa kile wanachokuwa wamejaliwa. Alhamdulillah, ndio naishi kwa misingi hiyo. Kwa hiyo unaishije? Naishi kwa huruma walizonazo ndugu zangu Waislamu na binadamu wenzangu popote pale walipo, ndio naishi kwa misingi hiyo. Alhamdulillah, ni hivyo.
Naam, labda nataka watazamaji wa chaneli ya Dawa Online TV wafahamu kwamba labda umeoa au una watoto. Kwanza watu wajue kwamba una kama vile umeoa labda una wake wangapi, Na labda katika changamoto ulizozungumza, labda unawaambia nini Waislamu, labda wafanyeje na watakupataje, labda ili uweze kuwafahamisha namna ili waweze kukutafuta, aidha kwa wale ambao Allah atakuwa amewajalia, kwa sababu kwa sasa hivi utakuwa japo wewe huoni, lakini watakao kutazama si wa Tanzania peke yake, bimaana na karibu dunia nzima watakuwa wanatazama, Ulaya, Uarabuni huko watakuwa wanatazama, na labda unawaambia nini? Sio lazima tu kwamba watu wa Tanzania, hata waliokuwa nje labda wanakupataje? Naam.
Naam. Upatikanaji wangu mimi kwanza, popote pale mlipo ndugu zangu, nataka tufahamu kwa pamoja kwamba Allah katika Qur'ani ametutaja kwa sifa moja ya huruma. Sheikh Suleiman, kwa ruksa yako naomba niseme kitu kimoja kwanza. Kuna mjadala ulikuwa unaendelea kati ya Muislamu na asiyokuwa Muislamu, lakini uko Mashariki ya Kati. Mchungaji akamwambia Sheikh, sisi Ukristo tukitaka tu simplify katika mafundisho yake yote tunaweza kuutaja kwa kitu kimoja tu kwamba ni upendo. Huu ndio Ukristo, definition yake itakuwa ni hiyo. Sasa nataka uniambie wewe, Uislamu mafundisho yake yote ukiyafinyanga, ukiyaleta katika kitu kimoja tu, uchukuliwe katika kitu gani? Uislamu unaweza kuuita ni nini hasa? Basi Sheikh alisema Uislamu unaweza kuuita katika jina moja tu, yani definition yake hasa utaita ni huruma, kuhurumiana, kumhurumia mwenzako, kumhurumia kiumbe mwenzako. Ndio maana Uislamu umeweka katika mada zilizopita, Sheikh Mbogo, nimekwambia kwamba mimi namuogopa sana jongoo. Lakini pamoja na kumwogopa huko bado sijaamrisha hata siku moja uawe akitokea kaingia ndani, bali achukuliwe taratibu akawekwe mahali mbali na mimi, lakini taratibu bila kumvunja. Lakini kadhalika, tazama Uislamu ulivyokuwa umeweka huruma, umeruhusu baadhi ya wanyama kuliwa kwa kuchinjwa, lakini katika kule kuchinja, lile chinjo lifanywe kwa haraka ili asipewe maumivu yule mnyama.
Kumpunguzia maumivu.
Lakini pia kabla ya kumchinja tumeambiwa apewe chakula kwanza na maji ya kunywa. Yote hiyo inaonesha huruma. Lakini pia hata jina la Allah Ar-Rahmani, mwenye huruma, Ar-Rahimu, mwenye kurehemu. Hii ndio sifa ya Waislamu. Kwa hiyo katika aya nyingine Allah anasema kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au kutufahamisha sisi ndani ya Qur'ani, katika sura 48 aya nambari 29, Allah anasema Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffar ruhamahu bainahum, ila akhir aya. Mwenyezi Mungu anatuambia Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na hao walio pamoja na Muhammad, kwa maana ya wafuasi wa Muhammad, wanaoshikamana na Muhammad, wanaoshika mafundisho ya Muhammad, wenyewe wako pamoja naye. Na mbali na kuwa pamoja naye, utawaona kwanza wana nguvu sana mbele ya wale wanaoipinga dini yao, kwa maana ya makafiri. Lakini wakati huo pamoja na nguvu walizonazo, pamoja na ukali walionao kwa makafiri, lakini inapokuja swala la wao kwa wao, utakuta ni wenye kuhurumiana wao kwa wao. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwaombe popote pale mlipo, najua mpo mpaka sasa mnaoweza kunishika Sarabuni kule, mashallah, ndugu yangu Sheikh Salum, mama zangu kina Bisheha, mama zangu kina Bishemsa hapo, mama zangu Binasra, Bizuena, mama Sheha mwingine kule Ujerumani na sehemu nyingine nyingi, dada Badria huko Uingereza na wengine wengi, kuwataja katika kipindi kimoja si rahisi. Lakini hawa ndugu yangu ni binadamu hawa, wana majambo yao. Kuna nyakati ambazo wanajikuta wanashughulikia yale mambo ambayo wako nayo karibu kule, na kama unavyojua mimi ni binadamu, hapa Tanzania tupo mashallah, nikiwaambia hawa ni nyinyi, mdogo wangu bwana Jabir, bwana Usman Michael na wengine. Lakini shekhe, mimi ni binadamu. Sisi Waswahili tuna msemo wetu tunasema uso umeumbwa na haya. Mimi ni binadamu japo kwamba sioni, lakini ule ubinadamu unanifanya niwe na macho ya ndani. Shehe Mbogo, nikwambie, macho ya ndani yanaona zaidi kuliko hata ya nyama.
Macho ya ndani yanaona haya zaidi. Kwa hiyo kusema ile mara kwa mara, jamani niko hivi, jamani niko hivi, sijisikii vizuri. Nataka Waislamu wenyewe wao wajiweke kwa huruma zao, wajiwekee utaratibu wao kujua kuna ndugu yao hana kazi nyingine ila ya la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Kwa sababu kwa kujibu swali, mimi nina watoto na nimeoa, na familia ya namna hiyo, na ni familia ya watu wengi, na watu wengi hao wametokana na wakati mwingine sababu za kimazingira, sababu za kifamilia zimewafanya hawana jinsi, ila lazima wawe kwangu. Shehe wangu, hivi ninavyosema na wewe, watu ambao lazima riziki ipitie mkononi kwangu wako 26, na baadhi ya hao ni mayatima ambao kwa mazingira yao hakukuwa na jinsi, lazima niwe nao mimi. Mtu mwingine anaweza kusema umejitakia, umefanya hivi, lakini sitaki kueleza hapa kwa sababu nitakuwa kama vile nasema aibu za baadhi ya hawa nilionao, kitu ambacho si vizuri, na Uislamu umefundisha stara, ndugu yangu. Kwa hiyo naomba tu kwa ruhusa yako nisiseme sababu ni zipi hasa, lakini kwa kweli wana sababu za kisheria, na mimi mwenyewe nimejikuta ni miongoni mwa mitihani ambayo Allah amenijaribu nayo, pamoja na kwamba nipo hivi, lakini ameamua kunijaribu mja wake kwa mtihani nilionao, kwa sababu katika mitihani tunatofautiana. Bora mimi mtihani wangu huu nilionao, lakini na watu wa kuambia jamani niko hivi na hivi, lakini kuna mtu ana mtihani na wa kumwambia hana. Ndugu yangu, mimi ndiye ananiona mde ndio mtu wa kuniambia, na ni watu ambao niko na damu nao na familia nao, sina pa kuwapeleka, ila lazima niwe nao mimi. Kwa hiyo ndugu zangu, karibuni sana. Napatikanaje basi? Mimi kupatikana kwangu niko hapa Tanzania, Dar es Salaam, na eneo la Ubungo. Njoo mpaka msikiti wa Riverside, kwa hiyo unataka kuja mpaka maeneo ya Riverside, kuna msikiti pale, ukiulizia mimi napatikana. Au ukiulizia msikiti wa Upogoloni, ukija hapa mimi napatikana. Lakini pia kama nilivyotaja huko nyuma, namba ya simu ambayo inapatikana kwa njia ya WhatsApp ni 0786 0786 37 09 19, 0786 37 09 19. Naomba tufuatane kwenye hii namba. Ukiniuliza maswali mengine zaidi ya hapa, basi nitakujibu. Chochote niulize ndugu yangu, chochote kile niulize, lakini kiukweli familia yangu mimi haina uwezo wa kukaa hata siku tatu ikiwa imejisimamisha yenyewe. Hapana. Tafadhali tushikane, tukamatane, tusaidiane. Insha Allah, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatokuacha, atakukamata, atakushika, atakustiri, atakuhifadhi. Yangu mimi ni dua tu, insha Allah ndicho kitu ninachokiweza kukufanyia wewe ndugu yangu. Tafadhali sana, karibu, karibu sana.
Naam, vizuri kabisa. Na kwa wale watu ambao wako nje ya nchi, basi utaanza kwa alama ya jumlisha, utaanza na plus 255, kisha utaingiza namba yake, utaanza kwa plus. Kwa nadhani watu wa nje watakuwa wanafahamu hivyo. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, labda jambo lingine ambalo nataka tumalizie katika kipindi hiki chetu cha pili ni kwamba kwanza nataka nijue labda ni changamoto gani katika kazi ya dawa ambayo labda ushawahi kukutana nayo na labda unahitaji nini kwa ajili ya kuendeleza harakati zako za kufanya mihadhara. Labda una changamoto gani ambazo labda ni vitu gani labda Waislamu wasaidie ili tuweze kufikisha kazi hii ya dawa. Naam, karibu.
Asante sana ndugu zangu. Nyakati zimebadilika. Zile nyakati za kwenda msikitini ukiwa umefungiwa na kuta nne, huku ukiwa na waumini wasiozidi pengine 1000 kwenye misikiti ile mikubwa, hayo hayapo tena kwa sasa. Lakini pia Waislamu hawapatikani mijini tu, au binadamu wenye haki ya kufikishiwa sio wa mjini tu. Ndugu zanguni, huko vijijini mambo yanatisha, huko vijijini mambo yanasikitisha. Na huko mimi na wenzangu ndiko tulikolenga zaidi kuwasomesha binadamu Uislamu huko vijijini. Waislamu ni Waislamu majina, Wale ambao sio Waislamu hawana taarifa na Uislamu. Nani wa kuwafikishia? Ni sisi. Nani wa kuwaambia? Ni sisi. Sisi wenyewe ni nani? Ni mimi naosema na wewe unaonitizama. Ndio jukumu letu. Allah anasema katika Qur'ani, thumma latusaluna yauma idhin ani naim. Kila neema itakuja kuulizwa ilifanya nini katika kuhakikisha kwamba Allah amejulikana. Ndugu zangu, changamoto kubwa ambayo inatukabili sana sisi wahadhir, vyombo. Vyombo ndugu zangu vya kufanyia kazi, kwa maana ya amplifier, maspika, microphone, majenereta, hasa ukizingatia umeme baadhi ya maeneo hakuna, na hata ukiwepo kuna nyakati unakatika, na hasa umeme wetu huku Tanzania unakatika mara kwa mara. Tungehitaji sana Waislamu popote pale mlipo, hebu mtusaidie vyombo vya kufanyia kazi hivyo ambavyo nimevitaja, na hizi kamera ambazo tunarekodia, kwa sababu ujumbe sasa hivi ukishaupata tayari unarekodiwa, unatiwa katika YouTube pamoja na mitandao mingine, Instagram, Twitter na mitandao mingine kadha wa kadha, Facebook, ili upate kufika duniani kwa ujumla. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu Waislamu na wale ambao sio Waislamu ambao wana nia njema kusaidia kazi hii, changamoto yangu mimi, niko tayari kufanya kazi popote, na nimeshafanya kazi mahali pengi, tena ni vijijini. Mimi mikoa ambayo sijafika kwa hapa Tanzania ni miwili tu, ni mkoa wa Kagera na mkoa wa Kigoma, ambao kama mnanitazama nyinyi watu wa mikoa hiyo, fanyeni kila juhudi mnifikishe huko. Lakini sehemu nyingi za mikoa ya Tanzania na wilaya zake na vijiji vyake nimefika kwa kazi hii. Hata kuna baadhi ya maeneo nimeshawahi kukoswakoswa, kutafunwa na simba, simba mnyama, sio simba timu, simba mnyama ameshawahi kunikosakosa. Nasema amenikosakosa kwa sababu nikupe kisa kidogo. Tulilala msikitini katika kijiji kimoja kinaitwa Nawaje. Kijiji hiki kiko katika wilaya ya Nanyumbu, mkoa wa Mtwara. Usiku simba alikuja kunywa maji katika kisima ambacho kilikuwa nje ya msikiti. Aliposhiba maji akabaini kwamba bado ana njaa, akavamia zizi la ng'ombe la mwalimu mmoja ambaye alikuwa kama sehemu yake ya ujasiriamali, akamkata ndama pale. Sasa basi, ninachotaka kusema, kama simba yule kaenda kule kwa kuwa alijua kuna ng'ombe, na je, ingekuwa hakuna ng'ombe, maana yake simba yule alikuwa anaingia wapi kama sio msikitini? Sasa ndani ya msikiti unadhani nani angekuwa ametafunwa kirahisi? Kwa sababu wenzangu wanaona, mimi sioni. Naweza nikajaribu kukimbia lakini nikazuiliwa na ukuta au nguzo, lakini mwenzangu wewe kwa sababu unaona, wanaweza kukukamatia mbali. Hizi ni changamoto ambazo zinajitokeza. Sijana na tume pia Arusha kule kuna kijiji kimoja kinaitwa Kimundo, tulikwenda kwa kazi hiyo.
Naam, nadhani dakika zimetuacha kidogo, tumebakisha dakika moja, na nadhani tutaendelea katika sehemu ya tatu ili umalizie kisa hicho cha changamoto mbalimbali.
Kwa ni hivyo.
Usisahau kusubscribe na pia kushare na ili uweze kuona video za shekhe pamoja na mijadala mbalimbali inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.